Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni wasaidizi wake. Kwa pamoja kama secretariat tumsaidie mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini tusaidie kuendesha injini ya chama. Sasa wenzangu hapa wameongea. Mheshimiwa Makalla huyu biashara yake kubwa ni mtaani. Organization yuko ndugu yangu Gavu. Tuna wakuu wa secretariat na wa vitengo vingine vingi. Mimi kwa nafasi yangu mimi nakaa engine room kutizama kama oili imepungua naongeza, kama petroli imepungua nenda station ukanunue mafuta, kuhakikisha gari inakwenda. Sasa engine room hutaki kuwa na kelele sana. Kwa hiyo kuna watu wataanza kusema tulimuona siku ile. Hapana. Wengine sisi tutakaa engine room kuhakikisha yaliyosemwa yote na yanayotegemewa kwamba yanafanikiwa. Katika ibara ya 5 kuna madhumuni 19 kwenye katiba ya CCM. Dhumuni kubwa ni kushika dola kuanzia serikali za mitaa, vijiji, vitongoji mwaka 2024 na kushika serikali kuu. Na yote hii ni Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na katika hili limesemwa, mi kwa uelewa wangu jambo hili halina mzaha. Na amesema hapa Mheshimiwa Hapi, katika hili hakuna kuachiana. Sasa tatizo, Mheshimiwa Gavu ambaye ndio mwenyeji wetu alitaka kuharibu kidogo. Yeye alikuwa anazungumzia Makalla. Makalla alikupa jina gani lile? Makome. Makome? Maanake hata jina lenyewe silijui vizuri. Kwa sababu mimi napenda mpira. Mimi napenda mpira, sio mtu wa kupenda magoli sijui nini nini. Mimi napenda mpira na mnajua sisi tunaopenda mpira safi. Sisi tunatoka Msimbazi. Maana unajua huwezi kuwa wewe unatumia hela yako, unanunua skrini kubwa, umeshika remote nyumbani, alafu kama mshabiki wa mikiki mikiki. Ukikaa unakuwa na remote unatizama mpira. Lakini mimi niseme tu, lile goli juzi Afrika Kusini, lile goli halali. Basi tu tumezidiwa akili pale. Hapa sasa ni swala la uzalendo. Lile goli halali, ila sayansi imetuzidi akili. Lakini kwenye mchezo huu tunaenda 2024. VAR, hata ikiwekwa VAR ikikosea, hakuna kuachiana. Goli ni goli. Kwa hiyo mimi ningeomba kusema kwamba sisi tunajua watu wengine wanasema mmeingilia dirisha dogo. Sasa unaona dakika ya 90 imeshaongezwa nusu saa, bado inaonekana hapa kuna penalty. Sasa unaacha watu wa kudribble, unaingiza wapiga penalty. Sasa sisi hatujui sayansi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kila tukikaa Mheshimiwa Nchimbi anasema Penalti zinakuja na kocha ameshasema dakika zinaisha, kila mtu ajitayarishe kisaikolojia kumaliza mchezo, na lazima matokeo yaseme ushindi kwa CCM. Kwa hiyo mimi niwaombe, kazi yetu kubwa tutakayofanya ni kuhakikisha kwa miongozo na maelekezo tuliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba chama, wanachama na viongozi wote wote tuko sawa na wote tuwe na kiburi cha kukitetea chama chetu. Lakini kama sekretariat ambao tutapita kwenye chama kukijenga, tutahakikisha kwamba wananchi wanatuelewa. Mheshimiwa Mwenezi amesema hapa, tutauelewesha umma kwa hoja, sio viroja, ili waelewe na waone. Na mengi yamefanyika. Dr. Samia amefanya mambo makubwa, hakuna mfano wake. Lakini vile vile tuseme tu, tumekubaliana tutatoa mwongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Dodoma. Ni kama vile mwenyekiti umetusikiliza na katibu mkuu. Tunatoa mwongozo, vikao viende chini, vifanyike na wananchi. Vikao visiishe, tunafika kwenye tawi, viongozi wametoka kwa katani, wanajifungia kamati ya siasa ya tawi na kamati ya siasa ya kata. Hatufikishi ujumbe, manake ni wale wale tu. Tumalize kukaa ndani kamati za siasa, tutoke nje. Kama kwenye tawi, twendeni tukaite kikao cha wananchi, tena sio cha wanachama tu, tuongee nao. Watendaji wa vijiji waje kusema, kwa sababu serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kama vile mkuu wa wilaya anapokuja kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani, mtendaji wa kijiji aje kwenye tawi atoe taarifa ya utekelezaji wa ilani. Kuna watu wanasema hawaji. Hapana. Sasa ukisikia mtoto anamgomea baba, tatizo la nani hapo? La mtoto, la baba? Kwa hiyo mwenyekiti, huu mfano wa Dodoma sisi tutautizama vizuri, tutaunganisha na mawazo tulionayo, tupeleke ushindi kule chini kwa wananchi. Na kama ulivyosema mwenyekiti wa mkoa, wanachama wetu, wananchi wetu wako kwenye vitongoji, wako kwenye vijiji, wako kwenye mitaa. Muda ya sisi kukaa kwenye vikao vya mkoa na wilaya umeisha. Vikao vyote twendeni kwenye vitongoji na vijiji. Na katika hili ushindi ni lazima. Mimi niwashukuru sana wana Dodoma, na tunawashukuru sana. Tumepata pongezi nyingi kama secretariat kutoka nchi nzima. Nawashukuru sana wana CCM. Tunawashukuru sana kwa niaba ya katibu mkuu. Tunawashukuru wana CCM nchi nzima, tunawashukuru wa Tanzania na wananchi nchi nzima. Imani hii tuliopewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wenyewe mnaweza kuona mziki wake utakuwa vipi. Kwanza Dr. Samia alituita akasema tupimwe afya. Alisema hataki mgonjwa. Ikagundulika afya zetu zote ni timamu. Ndio akasema acha nifanye nitakachofanya. Kwa hapo unavyomwona mwenezi huyu, kesho anaondoka na mwenyekiti na katibu wetu, katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi. Kesho anaanza ziara ya mikoa 6. Wanaanza Katavi kesho, wanamaliza, wanaenda Rukwa, wanaenda Mbeya, Songwe, Njombe, nafikiri na Ruvuma. Wote wanaondoka, Mheshimiwa Gavu, mwenezi na wengine. Mimi kwa sababu niko engine room, nimeshawakabidhi magari 10 yenye mafuta, yenye vipaza sauti, nimeshawapiga posho zao zote na timu nzima, na wengine wameshaondoka. Nyie subirini mziki wake. Na tumeamua Hakuna mtu atakaa ofisini. Na mimi nimewaambia, mimi nimekaa engine room, nyie semeni tatizo ni nini, mtaletewa huko huko, hamna kurudi huko. Kwa hiyo wakitoka mikoa sita wanapiga mingine sita. Maana nimewaambia mrudi majumbani mtizame, msije mkakuta nyumba zimebomoka. Tutawapa wiki, wanapiga tena siku 14. Hizi kura lazima tuwe na uhakika nazo kabla ya mwezi wa 10, tuwe tumezihesabu zimekamilika. Na kila mwanachama safi ana uhuru wa kugombea, ana haki sawa na mwingine, na chama hiki ni chama cha haki, chama cha demokrasia. Na tuwaambie rafiki zetu, mwelekeo wa sasa ni sayansi. Wamesema hapa hakuna kashfa, hakuna matusi hapa. Hapa sayansi na ushindi ni lazima. Baada ya kusema hayo, wana Dodoma niwashukuru sana. Najua kuna ibada, ili watu tuweze kuwa ibada. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dodoma oye! Samia Suluhu oye! Asanteni sana.